Naam kabisa, hii ni Sanga Media TZ, bado tupo katika jimu ya The Champion na hapa tupo na bondia anayekwenda kwa jina la Isiaka ambaye leo tumemtembelea katika jimu yake ambayo inapatikana hapa maeneo ya Gongo la Mboto, inaitwa The Champion, ambayo yeye mwenyewe pia katika mwezi huu ana pambano lake tarehe 25. Tutapiga naye story mbili tatu kabla ya kuelekea siku ya mpambano ya tarehe 25. Habari Isiaka?
Safi safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona tizi inaendelea, kazi kazi, no maandazi.
Mchaka mchaka. Yaani kazi tunafanya, kazi inafanyika.
Bwana Isiaka, tarehe 25 una pambano. Na sijajua ile pambano napiganiwa kwanza maeneo gani?
Pambano kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefanya mazoezi nimejiandaa vya kutosha. Game inafanyika Mombasa. Kwa hiyo nacheza raundi 6. Nacheza raundi 6. Kwa kazi tunafanya.
Unaenda kukutana na bondia wa aina gani siku hiyo ya tarehe 25?
Nimemfuatilia bondia mzuri, bondia mzuri, lakini anakutana na mzuri zaidi kwangu mimi. Na nahakikisha hata mashabiki zangu waje kwa wingi, waje kwa wingi, waje kuangalia kazi, waje kuangalia ngumi, burudani. Kwa hiyo bondia ni mzuri, sio maandazi wala nini, bondia ni mzuri, lakini hapa alipokutana na mimi ni mzuri zaidi. Yaani kwangu mimi ndo mzuri zaidi.
Yaani kama mkali amekutana na wakali wao.
Amekutana na mkali mwenzake.
Bwana Isiaka, wewe umepambana mapambano mengi sana. Na ni pambano gani ambalo wewe ulipigana ukasema ili pambano mimi kwangu lilikuwa tough sana?
Game yangu nenda kucheza Manyara, ile ndio kupo, yani game ndio kupo kwangu ngumu.
Kwa nini ngumu?
Mtu nilikutana naye kidogo nilikuwa ni mtu mgumu, umeona bwana. Na ile game nilikupo, yani tupo nje ya Dar es Salaam, umeona bwana. Kwa hiyo sasa unajua mtu mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo na mshikaji ndiye alijiandaa vya kutosha. Sema sasa kutokana na ila nilishinda ile game, sema majaji wameamua kuitoa sare kwa sababu nipo nyumbani kwao mkoani kwa Manyara.
Tarehe 25, unawaambia nini mashabiki zako kuelekea siku ya pambano lako?
Mimi nawakaribisha waje kwa wingi, waje kwa wingi. Na wenzangu wa Kinyamwezi natamani waje kwa wingi na nawaahidi ushindi utapatikanika. Yeah.
Unawaahidi wana Kinyamwezi kwamba ushindi utapatikanika.
Na yani watarajie KO, watarajie KO. Sema sitawaambia kwamba KO raundi ya ngapi, kwa sababu ni raundi 6. Kwa sababu yeye anakuja na mashabiki zake, kwanza nitajaribu kwanza kumwandaa raundi ya 3, raundi ya 4, alafu ndo niwanyamazishe mashabiki zao.
Bwana Isiaka, nikutakie mazoezi mema.
Asante sana.